Ndo kama hivyo ndugu yangu. Mungu ashantia kilema tayari. Kuona sioni. Ubavu mzima wote waniuma. Ila mimi nisongee sana, maana naweza nikakufuru nikamkufuru Mwenyezi Mungu.
Pole ndugu yangu, taarifa nilizipata, ndio maana nimekuja kukuona hapa. Lakini ndio hali ya kibinadamu hiyo. Mimi nakuombea dua tu. Hapa mimi nipo vibaya. Lakini natoka hivi tukijaliwa tarudi hapa. Takupa chochote kitu. Pole.
Asante, nimeshapoa.
Ugua pole basi mama.
Asante.
Poa poa bwana.
Ah, poa poa.
Kwa hiyo jamaa ndo anaondoka hivyo.
Ndo anaondoka huyo.
Ina maana jamaa hakuacha chochote kile.
Ndo anaondoka na ashafika nje sasa hivi.
Sasa ndio mambo gani kuja kumwona mgonjwa hata kipande cha chungwa kinamshinda? Huo utu kweli utu gani huo?
Kaka. Ina maana sasa kila mtu anayekuja hapa mpaka akupe hela au akuachie chochote?
Ukarimu bwana, kuja kumwona mgonjwa lazima atakubebe hela kidogo au matunda au nini, umpe japo kitu chochote mkononi.
Sasa
Kuja kunizihaki tu hapa, kuja kuniangalia tu kama nimekufa au la.
wewe ongea sasa, ndo ashaondoka na hajaacha chochote, nikwambia kuwa mpole. Sio kwamba kila mtu atakuja hapa aache kitu chochote. Wengine ndo hivyo hawana kitu.
Sasa wewe unamtetea vipi?
Wewe ongea sasa, piga piga tu kelele hapa.
Wewe unamtetea mtu utakuja kufa na njaa humu ndani sasa.
Mimi ndo nishakwambia. Kaka, mimi niko nyumbani tu. Tarehe 23.
Unaongea na nani bwana?
Tarehe 23 lakini mimi sijui kama nitaenda.
Unaongea na nani?
Vipi? Sawa, sawa, hamna shida. Samahani kidogo na mgeni. Nitakupigia.
Sasa hivi jamani.
Karibu, asante. Karibu dada.
Asante, pole kwa matatizo.
Shapoa alhamdulillah.
Tushapoa.
Pole sana kakaangu kilichokupata. Pole sana.
Asante, asante. Ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Na kabla hujafa hujaumbika.
Kweli.
Kama Mungu ashaamua mimi niwe hivi basi siwezi kupingana naye.
Usikufuru, matatizo kama kila binadamu, sio mnyama. Sawa? Leo kwako, kesho sisi.
Kweli.
Mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa yote.
Sawa, mimi nashukuru. Nashukuru kunitizama. Vipi lakini nyumbani kwa wazima?
Si nyumbani wazima tena wa afya. Nimepita pita hapo pita zangu nikaamua kubebeni vitu niwaleteni kaka zangu. Mimi ndo dada hapa mtaani.
Kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Niwaleteni hapa mboga, mazagazaga, kuna nyama, matunda, kila kitu kinachojulikana nimewaleteni.
Asante sana dada. Asante. Asante sana.
Sawa.
Dadangu nashukuru sana. Allah akuzidishie, akupe zaidi ya hapo ulipotoa.
Amina.
Ehe. Mimi sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Amina.
Akuendelee na maradhi, akuepushe na mabalaa, mikosi ya kila aina.
Amina, amina kakaangu. Pole, ugua pole.
Shukrani sana.
Utapona tu.
Asante.
Kwaheri.
Shukrani sana dadangu.
Ugua pole.
Shukrani sana.
Baadaye.
Inshallah.
Naona umepata la kusema leo.
Sasa hapa sasa hao ndio watu wanaotakiwa sasa. Sawa. Hapo kwanza.
Hivi hapa. Naona mpaka ukague na wewe. Sasa huu ni mchicha, huu hapa mchicha. Nyama hizi huku. Nyama hizi huku. Nyama nazo zimeenda kujificha. Hizi hapa. Nyama hizi hapa. Hizi hapo.
Hii kweli nyama hii.
Nyama hizo hapo.
Mbona sasa kaleta na majani ya mbona hajaleta hata na mchele kidogo?
Wewe naye uko sinongwa sasa. Paka kuletea na mchele, mtu umeletewa nyama, mchicha, nini kila kitu kipo humo, vitunguu.
Sawa, mimi sikatai lakini kajitahidi kidogo, lakini angejiongeza japo kimchele kinusu na kilo. Mtu ukishanunua mboga, nunua na mchele huje nao. Masuala kupika huko utakuachia wewe, utapika wewe.
Uwe na shukrani.
Sasa sikiliza.
Haya, niambie.
Hii mboga hii, nyama hii. Nenda kaitengeneze, ushanifahamu?
Ndio.
Nitengenezea supu niletee. Lakini usije ukamalizia jikoni maana nakufahamu wewe mroho sana wewe.
Umeshaanza sasa.
Sio kwamba nimeanza, lakini mabinti kama hao ndio mimi ndo nawapenda, wanapenda haja nisalimie wanawake tu, lakini wanaume wengine kama alokuja mwanzo ule, aende zake huko.
Kaka, kuwa na utu, kuwa na utu. We rizika kwa kitu chochote ulichokipata. Kama mtu akija ana rizika, hivi tumepata rizika.
Mimi nimeridhika, lakini sasa mtu anakuja hapa mkono mitupu.
Haya.
Bora huyu
Ngoja nikutengenezee hicho unachokitaka.
wewe wise wewe. Wewe wise. Ndo koroma gani vipi huko wala unakoroma kama punda? Asa nini? Ushukuru wewe. Ushukuru wewe si hodi tu.
Wewe unataka kunifanya mbona shika tena makalia?
Asa mimi sioni ndugu yangu, mimi najua kama makalio hayo.
Enyewe Wapemba mimi nawajua nyinyi. Huwezi kujali hata ndugu yako.
Mimi si pengine maeneo hayo huja nitakutengenezea. Na ushukuru.
Acha tabia yako.
Basi kaa kitako basi tuzungumze. Wala kuna mtu anagonga kule. Kuna mtu anagonga.
Mgeni. Karibu dada.
Asante, wazima.
Wazima.
Wazima, karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Si hatu jambo alhamdulillah.
Mm.
Ndio kama unavyotuona hapa. Mimi ndio hivyo, Mungu ashanipofua macho basi sioni. Mwili mzima basi unaniuma tafrani hata sielewi. Ila simkufuru Mungu, nishukuru Mungu kwa kila jambo. Vipi lakini nyumbani wazima?
Nyumbani wazima, usijali utapona, sawa?
Sawa, hamna shida.
Ah, mi nimekosa muda sana wa kuja hapa. Sasa leo nimepata muda, si unajua tena kazi zetu hizi.
Ehe.
Kwa nikaona nije nikuone ndugu yangu.
Ndio hivyo binadamu kuhangaika.
Aya, mi nimekuja na chochote kitu hapa.
Asante.
Utanunulia labda dawa, labda matunda, mgonjwa apate kufurahi naye, sawa?
Kwa hiyo tunashukuru sana dada. Asante sana, Mungu akubariki.
Aya, mgonjwa.
Naam dadangu.
Ah, mi kuna sehemu nataka niende, nimechelewa sana. Kwa hiyo naomba upokee hicho ambacho nimekitoa.
Sawa, lakini japo sijapewa, sijakabidhiwa mkononi.
Ninayo mimi huku kaka.
Unayo.
Ipo ninayo mimi kaka.
Basi mimi niseme asante sana, shukrani. Mungu akuzidishie zaidi ya hapo alipokupa.
Aya.
Akuepushe na mabalaa na matatizo yote ya dunia. Basi karibu siku nyingine dadangu, usiache kuja.
Aya.
Mimi ndo ndugu yenu hapa, sina ndugu mwingine tofauti na nyie. Ushanifahamu eh? Naomba usisite kuja.
Aya, sawa. Mi naenda basi.
Sawa dada.
Sawa. Basi unikumbuke siku nyingine.
Aya, ugua pole.
Haya, asante.
Karibu tena.
Aya.
Natoka mara moja.
Hebu rudi kwanza hapa. Unataka kwenda wapi?
Kaka, naenda chooni mara moja.
Wewe usubiri.
Nipo sasa hapa kaka, niambie.
Sasa unataka kwenda chooni maana unapata haja tu baada ya kupewa pesa, au sio? Hebu leta hiyo hela hapa. Kwanza unapewa bei gani?
Si hapa kaka, hela hii hapa, hela.
Basi achia.
Naona napenda paka kusumbuana tu.
Pesa. Hii sio buku wewe. Hebu sema ukweli.
Kaka, hii hapa ni mimi nakwambia kabisa, shika hii hapa, kanipa buku.
Mimi mlo 1000 mimi naufahamu na ufua vizuri sana. Hebu niambie ukweli.
Kaka, mimi nakwambia hivi, kanipa shilingi 1000. Tatizo unapenda tu lawama. Sasa vipi?
Hebu niambie. Amkupa bei gani?
Kaka, kanipa 1000 hiyo.
Halo, niambia ukweli, nitakutia mikofi sasa hivi.
Si hela unayo mwenyewe kabisa, kanipa 1000. Nishine.
Naomba unieleze ukweli, kakupa bei gani? Kakupa bei gani?
Kaka, sasa kwa nini mimi nikudanganye? Mimi siwezi nikakudanganya, kanipa 1000 hiyo. Wewe ishike vizuri.
Mimi mlo 1000 mimi naujua, hiyo si shilingi 1000, kakupa saidia shilingi 1000. Hebu niambie ukweli, shilingi ngapi?
Kaka, hiyo buku. Aya, mama ya.
Wesa.
Eh?
Kakupa shilingi ngapi? Eleza ukweli, nitakutia mibao sasa hivi.
Blaza. Kaka, kanipa buku hiyo bwana.
Toba roho yangu. Halo, mbona wewe mgumu kuelewa? Mbona kama vile shubiri na kuuliza mara ya mwisho tena. Bei gani?
Kaka, mimi siwezi kukudanganya kakaangu. Hiyo 1000 wewe iangalie. Kaka.
Nieleze.
5000.
Eh?
5000. Kanipa 5000.
Ndo maana nasogea huko. Ndo maana nilikuwa nataka mimi. Mpaka utoe mikwaju wewe ndo uzungumze, usiondoke.
Nipo tu hapa nimekaa sasa.
Mpaka utoe mikwaju ndo uzungumze ukweli, mpuzi mmoja wewe. Sasa sikiliza. Mie ndugu yako umeshinda kunithamini, unapewa shilingi hela, unapewa hela, unisaidie mie, lakini wewe hapo unataka kunidalalia mie. Si ndivyo? Sasa ni bora nitafute mtu mwingine mimi anisaidie, hata niende barabarani kule kama watu wengine niweze kuomba kama mkomavu.
Kaka. Maneno basi asiwe mengi. Tayari mimi nishakwambia.
Unanionea. Mimi na wewe ndo kukaa unilie mie sasa nishakuwa kipofu.
Sawa bana, mimi nimeshakuelewa. Hiyo 5000 kwanza.
Wewe nakuhusu nini kwani? Si unataka nidalalia wewe?